Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana kwenye uchambuzi ambapo tunaongelea baadhi ya tetesi za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa, tumeona wakisajiliwa, lakini kuna wengine bado dili zao zikiwa hazijatimia. Tetesi ni taarifa ambazo tunasema yawezekana zikatimia, lakini pia zisitimie. Ni taarifa za kusemekana fulani anajiunga na klabu fulani, fulani anaondoka kutoka kwenye klabu fulani, anatolewa kwa mkopo, aidha pia akiwa anaachwa. Sasa tumeona Dar es Salaam Young Africans, tetesi zilienda kwa Augustine Okrah, alisajiliwa na alitambulishwa Complex Zanzibar. Magician kabisa, unalitambulishwa kimiujiza. Lakini pia tunaona amemtambulisha Shekani Ibrahim kutoka pale visiwani Zanzibar. Lakini hivi sasa tetesi zimekuwa zikiongelea baadhi ya wachezaji mbalimbali. Tushazungumzia mchezaji kama Glody Kilangalanga, tukamzungumzia mchezaji kama Basialage, lakini hizi zote ni tetesi. Sasa pia tetesi zinamhusisha kijana mdogo sana anaitwa Abdoulaye Djire au Djire Abdoulaye, huyu kutokea pale Ivory Coast ambapo zinapo fainali za AFCON mwaka huu 2023 ambazo zinachezwa mwaka huu 2024, siku hii ya leo zitaenda kuanza. Anahusishwa Dar es Salaam Young Africans, kijana mdogo sana. Clinton Epimac yuko hapa, tunaenda kuangazia tetesi hii ya usajili. Endapo akisajiliwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nini ambacho ataenda kuwa offer Dar es Salaam Young Africans katika nafasi hiyo ambayo yeye anacheza. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja Sullivan Provost Boys Secondary School. Wanatupa udhamini mkubwa sana siku hii ya leo. Clinton Epimac anaitwa Djire Abdoulaye au Abdoulaye Djire, kijana mdogo sana huyu bwana. Anazungumziwa sana kwenye tetesi za usajili kwamba yawezekana Engineer Hersi bwana, mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, anaiwinda saini yake. Ni nani huyu?
Yes, jina ambalo hivi sasa linatajwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii mbali na vyombo vya habari vyanzo mbalimbali duniani kuhusiana na Abdoulaye Djire, kijana mdogo kabisa kutoka Ivory Coast, taifa la mpira, taifa la kabumbu. Bwana Abdoulaye Djire ni kijana ambaye amezaliwa tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2006. Kwa mpaka hivi sasa ambavyo nazungumza hivi mimi tayari bwana kijana na umri wa miaka 17, hata bado hajafikisha miaka 18 kama ambavyo tunafahamu haki za binadamu hususan katika nchi yetu ya Tanzania ambavyo naruhusu kuwa mtu mzima halali. Kwa hiyo bado ni kinda, bado ni kijana mdogo kabisa ambaye ana balaa zito. Huyu bwana Abdoulaye Djire, nafasi ambayo anacheza ni kiungo mkabaji na asili yake kabisa ni defensive midfielder, yani asili yake ye kwenye kuzuia pale. Yani kama kibongobongo tunatumia maneno ya kiungo mkata shombo, kiungo mkata umeme, ushaona? Kiungo bamia, yani ambaye wengine wanasema kiungo ambaye mzuiaji zaidi, yani maneno mbalimbali ambayo yanatumika. Yani huyu kijana ana sifa hizo, asili yake kabisa ni kiungo mkabaji. Lakini wakumbushe watazamaji wa J&R Mtita TV kwamba Abdoulaye Djire ni mchezaji ambaye anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 Ivory Coast. Ashum Babuali ni kijana mdogo ana umri wa miaka 17, lakini anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 23. Angalia interview ya umri wa kutoka miaka 17 mpaka miaka 23 kwenye taifa la Ivory Coast, taifa ambalo tunazungumza ni taifa la mpira, kwamba lina talent nyingi zaidi kwa vijana ambao wanacheza soka, lakini yeye ni mmoja wapo ambaye anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast under 23. Kwa hiyo naangalia ni mchezaji wa aina gani, yani kwa picha hiyo ambayo nawapatia watazamaji wanaweza kuijengea kwenye akili yao kama mchezaji ambaye anaitwa katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23, basi ni ana quality ya hali ya juu. Lakini pia sifa yake, namna ambavyo Anacheza ni mzuri zaidi kuweza kujoin, anatumika kama daraja kutoka kwenye safu ya ulinzi kwenda kwenye safu ya ushambuliaji. Yaani kwa Young Africans hivi sasa yupo Khalid Aucho. Namna ambavyo anacheza mara nyingi zaidi wao ndo wanasema huu ni ubongo wa Young Africans. Khalid Aucho ndio ana regulate tempo ya Young Africans. Ni wakati gani wazuie na kwa kasi ipi, ni wakati gani washambulie kwa kutumia kasi ipi. Kwa hiyo nahisi Young Africans kupitia Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, wamejaribu kuweza kuitazama kwa ukubwa, kwa sababu Khalid Aucho tayari umri unaelekea kumtupa mkono, amecheza kwa muda mrefu zaidi kwenye soka. Kwa hiyo umri unavyozidi kwenda mbele, hata uwajibikaji wa majukumu kiwanjani unakuwa unapungua. Huenda wameona namna gani ya kuweza kumtafutia mbadala mapema zaidi ambaye ataseto kwa muda mrefu ndani ya Young Africans. Na faida ambayo watakwenda kuipata Young Africans kumpata kijana ambaye yes, kama ikitokea ataweza kusajiliwa ndani ya Young Africans, faida ambayo atakwenda kuipata ni kuwa na mchezaji ambaye ni mdogo zaidi, ambaye atakuwa ni potential kwa miaka ijayo. Akicheza vizuri kama ambavyo tunafahamu Young Africans wanashiriki katika mashindano tofauti tofauti, wapo klabu bingwa barani Afrika. Pia mchezaji anapocheza katika michuano mikubwa ngazi ya vilabu barani Afrika, akionyesha performance yake, tunaona majanti wa Afrika wanachukua wachezaji kutoka timu tofauti tofauti. Tumeshuhudia Fiston Kalala Mayele msimu uliopita amewasha katika kombe la shirikisho, amepata fursa, hivi sasa yupo Pyramid. Kwa pia ni nafasi ya kuweza kupata Abdullahi Jire ndani ya Young Africans kama ataweza kufanikiwa kuweza kusajiliwa. Pia ni nafasi kwake ya kuweza kuonesha kiwango chake. Endapo ataonesha kiwango chake, ndivyo Young Africans potential yao inazidi kuwa kubwa zaidi, hususan katika mambo ya financial. Atakapofanya vizuri, basi watakwenda kumuuza na kuweza kutengeneza pesa kubwa zaidi ambayo itakwenda kusaidia mambo mbalimbali ndani ya klabu ya Young Africans.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.